Natumai umeshinda vyema mpenzi mtazamaji kwenye siku hii ya 30 mwezi Disemba mwaka wa 2014. Ni siku moja imesalia tu na tuage mwezi wa Disemba mwaka huu wa 2014. Mpenzi mtazamaji, haya basi, karibu kwenye meza yetu ya habari niweze kukujuza mawili matatu kuhusu yaliyojiri katika taifa la Kenya. Jina langu ni Serfine Achieng na kwanza napisha vidokezo.
Wauguzi kaunti ya Uasin Gishu wataka serikali ya kaunti ishirikiane nao kukabili ufisadi. Sherehe za matokeo bora ya KCPE mwaka wa 2014 zazidi kutanda katika shule kadhaa za nchi. Na kimataifa, muungano wa jeshi linaloongozwa na NATO limesitisha operesheni yao ya miaka 13 katika nchi ya Afghanistan.
Naam, karibu kwenye meza yetu ya habari ambapo tunaanza na taarifa kutoka sekta ya afya. Muungano wa wauguzi tawi la Uasin Gishu limeitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kushirikiana nao katika vita dhidi ya ufisadi katika sekta hiyo. Wakihutubia wanahabari hapa mjini Eldoret, viongozi wa muungano huo wamesema kuwa kuwepo kwa kero la ufisadi kumechangia pakubwa katika kuweka mianya katika sekta hiyo. Mwanahabari wetu Patricia Rop anatujuza.
Mwenyekiti wa kitaifa wa muungano huo John Bii ameitaka serikali ya Uasin Gishu kushirikiana nao kuwachukulia hatua maafisa wa afya wanaoendeleza ufisadi, akihoji kuwa suala hili limesababisha mianya mikubwa katika sekta hiyo. Akizungumza na wanahabari, Bii alihoji kuwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu haijawapa msaada wa kutosha na imekuwa ikiwapiga vita licha ya malalamishi waliowasilisha katika mwaka wa 2014.
The year 2014 actually in the health sector was a turmoil year for us that we fought all through, right away from January to this month of December, we are still fighting. Having had a fight for the last 1 year, we are now much experienced in terms of handling the issues of the county government. They have tried all their means, including intimidation, subordinate intimidation, coercion, but they have failed. And I'm saying so because I and my chairman were suspended, but we are still moving on, and we are saying that that suspension was illegal, and we are going to challenge it come this year if at all they are not going to respond to the letter which was addressed to them by the General Secretary of the Kenya National Union of Nurses.
Alilalamikia jinsi baadhi ya wahudumu wa afya waliachishwa kazi kwa muda kwa kutetea haki zao na kusema si haki kwa bodi ya huduma za umma kuingilia jukumu la kurekebisha wahudumu wa afya ilhali wako chini ya idara ya afya.
Some of us were given suspension letters in late September, and we are still pushing on. Recently, they also issued one suspension letter to one of our nurses in this county with unproven allegations of having mishandled a child at West Clinic, which actually became a police issue. The police investigated that matter and exonerated the lady. But we are surprised that the county nurse could have the courage to bring back the issue, whereas she has no capacity to investigate on any criminality that was cited on the side of the lady. So what we are saying is that there is a lot of witch hunt in this county. It is still on.
Wauguzi hao wametishia kufanya mgomo wa kitaifa endapo tume ya mishahara SRC itapunguza mishahara na marupurupu yao kama ilivyotangazwa hapo awali.
For example, SRC, one sitting, an individual gets or goes away with 80,000. And yet that person is paid around 800,000 monthly as salary. Then why are they being paid sitting allowance to do the work that they were employed to do? So can nurses also then be given standing allowance? Because the minimum hours we stand as nurses is 8 hours. And nobody bothers to listen to us. So what we are saying is that this is our meager salary and we are not going to let it go. We shall fight tooth and nail.
Patricia Rop, Runinga ya Sayare.
Naam, tukiachana na hayo mtazamaji, tunaangazia taarifa kutoka sekta ya elimu ambapo watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE wa mwaka 2014 wanaendelea kusherehekea matokeo bora katika shule kadhaa za taifa la Kenya. Na hebu tuangazie taarifa jinsi mambo yalivyokwenda katika shule ya msingi ya Alpha Mixed hapa mjini Eldoret, na vilevile kutoka kaunti ya Nandi mwanahabari wetu Brenda Sunguti anatupa taarifa kuhusu jinsi Bethwel Kiplimo ambaye ni ndugu Mwanariadha Janet Jepkosgei alivyong'ara katika matokeo ya mtihani huo.
Abraham Aguet kutoka shule ya msingi ya mseto ya Alpha katika mtaa wa Kapsoya mjini Eldoret ameipa jamii ya Sudan sababu ya kutabasamu baada ya kupata alama 430 katika mtihani huo.
My target was 400 and above, but to my surprise I got 430.
Elizabeth Achieng, mamake Brian, alijawa na furaha isiyokuwa na kifani akijiunga na walimu na wanafunzi wengine kusherehekea ufanisi wa mwanawe.
Sasa mimi nafurahi, sijui nasema nini. Nashukuru our teachers na manager.
Na kwingineko katika kaunti ya Nandi, sherehe hizi zilitanda katika shule ya msingi ya Marben. Na katika shule ya msingi ya Kapsabet Highlands, Bethwel Kiplimo alikuwa bingwa wa matokeo ya mwaka huu na alisema yuko tayari kujiunga na shule ya upili ya kitaifa.
I was expecting this marks because the teachers and everyone in the school had prepared me well. Yeah, oh, the national schools, I would like to tell them that I'm coming there. Yeah.
Mwanariadha Janet Jepkosgei alimpongeza nduguye Bethwel kwa bidii aliyotia masomoni.
After today, I really thank God for the marks he got, and he has been a good boy, doing his best, and I think he deserves it.
Kwa mara ya kwanza matokeo ya mtihani wa kitaifa KCPE ulitangazwa bila kutoa orodha ya watahiniwa na shule kulingana na matokeo. Swala hili limeweza kuzua hisia tofauti tofauti miongoni mwa wadau katika sekta ya elimu, wengi wao wakiwa walimu wakuu. Tupate taarifa hiyo kwa sasa.
Walimu wakuu katika baadhi ya shule tulizozuru wameunga mkono hatua ya Wizara ya Elimu kupiga marufuku mtindo wa zamani wa kuorodhesha wanafunzi kwa misingi ya matokeo kwenye mtihani huo. Mwalimu Mkuu Charles Okwiri wa shule ya msingi ya Greenville na msimamizi wa shule ya Bethel Junior Academy Florence Kibisu waliunga hatua hiyo mkono wakisema itapunguza visa vya wizi wa mtihani na baadhi ya shule kufunza watahiniwa kupita mitihani bila ya kujali iwapo wanaelewa au la.
It is good when you are ranked, when you have performed according to what is expected. But when now people are now ringing us to ask us for money for ranking, better ranking, then it means it loses its meaning.
Really, as private schools, we really wish to urge the government to reconsider the ranking issue because it will affect us.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya Hekima Academy Juma George aliunga mkono maoni hayo.
The schools are not the same in terms of all these conditions, teachers and even facilities. So we are very grateful for having done away with this ranking system.
Baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema walisema matokeo bora yalitokana na bidii masomoni pamoja na utiifu.
In future, I'd like to be a neurosurgeon. I'm happy about my KCPE marks. I couldn't believe I could make it.
I'm from Bethel Junior Academy. I got 422 marks. I was expecting more, but I'm grateful for what I got.
Lilian Manyura, Runinga ya Sayare.
Na kwa sasa mtazamaji, tunapata habari njema kutoka kaunti ya Nandi. Serikali ya kaunti hiyo ina mpango wa kutoa ufadhili wa karo kwa wanafunzi wote kutoka jamii maskini ambao wanatarajiwa kujiunga na vyuo vikuu ifikiapo mwaka wa 2015. Gavana wa kaunti hiyo Daktari Cleophas Lagat amesema kuwa tayari serikali yake imetenga kima cha shilingi milioni 44 kuweza kufadhili mpango huo. Alikuwa akizungumza akiwa katika shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet wakati wa mkutano uliowaleta pamoja wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti hiyo ya Nandi.
Gavana Lagat amewataka wadau katika sekta ya elimu kushirikiana na kusaidia wanafunzi kutoka jamii maskini kutimiza ndoto yao ya kupata elimu, akihoji kuwa tayari serikali ya kaunti hiyo imetenga fedha za kusaidia wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu mwaka wa 2015.
We going to enter into a contract with the High Loans Board this January, so that students who do not benefit from help in Nairobi would apply for the same from the county kitty.
Kuhusu swala la kutoorodheshwa kwa watahiniwa na shule kulingana na matokeo, Lagat alisema kuwa ingalikuwa vyema iwapo waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi angalihusisha wadau katika sekta ya elimu kabla ya kuafikia uamuzi huo.
The stakeholders, the parents, the schools, KNUT, KUPPET, and those ones who have concern, they need to come out so that we have public participation in every county so that they can give information on how best this to want to be given. I want to believe the minister relied on information from a task force, which that task force may have given the minister direction on the issue of ranking.
Hata hivyo, gavana huyo amewashauri walimu wasifunze wanafunzi jinsi ya kupita mtihani pekee, bali wapewe mafunzo yanayolingana na uwezo wao utakaowasaidia katika siku za usoni.
Because you'll find other schools have been drilling students to achieve certain results. But I think we need to moderate between drilling the students to pass and getting students to pass because they have learned something.
Linet Kilonzo, Runinga ya Sayare.
Na asante sana Linet Kilonzo kwa taarifa hiyo ambayo imeweza kuandaliwa kwa ushirikiano wa karibu na mpiga picha wetu Martin Maruti. Kufikia hapo mtazamaji, nitazama kidogo niweze kupata mapumziko. Usibanduke, narejea muda si mrefu.
Are you looking for stories from your county layered with robust and friendly national content? Then look no further. Your favorite newspaper, The Standard, has rolled out a revamped section dubbed The Counties. This section is customized to offer you current news and great features on business opportunities, health, education, entertainment, and politics. Grab your copy of the Standard newspaper today for the most insightful and compact coverage of regional events in Kenya.
Elgon View College, in collaboration with Laikipia University, wishes to announce January intake for certificate and diploma courses in counseling, P1, journalism and mass communication, library and information studies, modular NEC courses in business administration, human resource management, sales and marketing, among others. Degree programs, postgraduate and master's programs. Located in an humble and conducive environment with a state-of-art and ultra-modern facilities at Kapsoya Gardens, Elgon View College offers the best environment for studying. We have separate hostels for ladies and men. To register, contact us or visit any of our campuses in Eldoret, Kisii, and Nyamira, or still email us on info@elgonviewcollege.ac.ke. Elgon View College, pursuit for excellence.
StarTimes Sport 2 provides you diverse global sports, including the latest sports news in the world, live broadcast of top European football events, the most entertaining sports games, and exclusive interviews of sports celebrities. Tennis, golf, rugby, snooker, wrestling, outdoor sports, extreme sports, and yoga. Winning is everything. You must own this. Only on StarTimes Sport 2.
Tena mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Rehema, kwenye awamu hii ya taarifa zetu, ambapo kama ilivyoada tunaelekea kwingineko katika taifa la Kenya. Mwanahabari wetu Brenda Sunguti akitujuza kuhusu kudorora kwa hali ya usalama kaunti ya Laikipia na vile vile takwimu muhimu kuhusu matokeo ya mtihani wa kitaifa KCPE uliotangazwa hiyo jana na waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi.
Zaidi ya asilimia 20 ya wanafunzi waliotahiniwa mwaka 2014 hawatapata nafasi katika shule za sekondari. Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi, hata hivyo, alisema wanaweza kujiunga na taasisi za kiufundi. Waziri alisema kuwa wanafunzi wote waliopata alama 200 na zaidi watapata nafasi katika shule za upili. Wakati huo huo, wanafunzi zaidi wenye mahitaji maalum walifanya mtihani wa KCPE mwaka 2014 wakilinganishwa na 2013, na watahiniwa zaidi ya 2000 wenye mahitaji maalum walifanya KCPE mwaka 2014, idadi hiyo ikiwa imeongezeka kushinda mwaka 2013. KNEC pia iliwatahini wafungwa 248 mwaka huu na watahiniwa wengine 44 waliokuwa wamelazwa hospitalini wakati wa mtihani. Na jeshi la KDF limepelekwa katika kaunti ya Laikipia kukabiliana na vita ambavyo vimesababisha mamia ya wakazi wa kaunti hiyo kuhama. Wakazi wa Laikipia ya Magharibi wamekuwa wakigura makwao kufuatia mashambulizi kutoka kwa jamii jirani kutoka kaunti ya Baringo. Zaidi ya ng'ombe 500 imeibwa katika muda wa wiki moja iliyopita. Jamii zilizoathirika zaidi ni Olemoran, Ngare Mare na Olimurutun. Jumanne, jopo la usalama wa kaunti hiyo likiongozwa na kamishna wa kaunti Wilson Wanyanga walitembelea maeneo yaliyoathirika kuchunguza hali ya usalama. Na kwingineko ni kuwa mshukiwa mmoja alishangaza watu baada ya kufikishwa mbele ya mahakama ya Makadara jijini Nairobi kwa mashtaka ya kupatikana na madawa ya kulevya alipomweleza hakimu mkuu Carol Ocharo kumpa idhini ya kutumia roli 2 za bangi kila siku ili kuokoa maisha yake. Francis Kihiga aliambia hakimu Ocharo kwamba anategemea dawa hizo na akikosa kuvuta bangi anaweza kupoteza maisha yake. Kihiga alitiwa mbaroni Disemba 22 katika eneo la Ruai akiwa na roli 12 za bangi na alikiri mashtaka hayo. Kihiga alieleza mahakama kwamba alikuwa amenunua bangi ya kutumia kwa wiki moja kabla alipopatikana na maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria. Jamaa huyo mwenye umri wa miaka 42 alisema kuwa amekuwa akivuta bangi tangu amalize shule miaka 22 iliyopita na amejaribu kuacha bila matumaini. Brenda Sunguti, Runinga ya Sayare.
Samro School is an educational center that offers education based on biblical foundation. Situated in Ilula area of Eldoret town, Samro caters for all pupils' needs, including those with difficult educational background.
I joined school in class 3, where I don't know how to speak English and some ABCD.
It was very difficult by then. Then I traveled, I changed, I shipped to Uganda. I escaped class 3, class 4, and then I went to class 5. The life was very difficult there. I got marks, I score 100%, which was not very good for me. I lost hope there. I thought that I make wrong decision. I joined Samro when I was in class 6. So here I learned how to speak English, how to read, and how to cope up with my fellow student from Kenya.
Started 17 years ago, Samro has got adequate facilities that make the lives of pupils easy. These include a well-equipped computer lab, spacious classrooms, and a playground. The school's curriculum ensures all-round development of pupils through participation in class and outside classroom activities.
Here in Samro, we teach pupils how to develop critically and how to develop socially and become reasonable members of the society. We interact with them a lot in class. We socialize and we allow them to take us through what they already know because we are aware their brains are not blank.
They also encourage pupils to sharpen their leadership skills by allowing them to participate in key leadership positions in the school.
Through Samro, I learned many leadership skills. For instance, for the year I was in Samro, I was a prefect, and being a prefect, not only a prefect, but a leader who can lead the rest to the right way. We had very supportive teachers, like they used to listen to us, help us out, and even our confidence was developed. For instance, during assembly, we would talk during assembly and even tell the other students what's right for them, and also get to encourage the rest to be confident.
The school is managed by a God-fearing couple whose long-term experience in education matters has taught them how to handle finances and human labor, as well as importance of Christian value to young minds.
I am a teacher by profession. And so as the requirement of the ministry is that somebody who is a teacher should become the manager of the school, and mainly on the areas that deal with finances. I happen to have also done accounting, and so it is easy for me to be taking our books to the auditor, to the bank, and also to see that all the bank issues are handled correctly, to see that all statutory deductions, including the taxes to the government, are paid at the beginning of every year.
I know I'm the director of the school, but I'm not, I have to go down to the level of the students, and I have to look at their mark list when the exams come out, and I have to talk to each one of them, especially when I know they are very low. I go between them and I talk to them. So I have taken students, I have brought them to my office, I have prayed for them, I have told them you have a future, and I have told them, can you stand in a hill place and look down? And then I told them, you are the one on top. So I've always encouraged them, and I've always told them, you are my doctor, you are my driver.
Education at Samro School turns better into the best.
Familia ya Sayare ingependa kuwapa kongole watazamaji na wasikilizaji wake wote kwa uaminifu wao kwa zaidi ya miaka 15. Ikiwa ungependa kuchangia katika ufanisi wa huduma hii, waweza kutuma mchango wako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0706 416 944. Sayare Radio na Televisheni, twakufikia na Injili.
Na mtazamaji, kwa sasa tunapata taarifa ya tanzia kutoka ngazi za kimataifa. Miili 40 imepatikana katika bahari ya Java, pwani mwa Indonesia, katika eneo la Borneo kwenye juhudi za kutafuta mabaki ya ndege aina ya AirAsia QZ8501 ambayo ilipotea mnamo Jumapili ilipokuwa ikisafirisha abiria 162 kutoka eneo la Surabaya, Indonesia ikielekea Singapore. Tupate taarifa hiyo kwa utendeti.
Mkuu wa operesheni ya uokozi na utafutaji ndege hiyo Henry Bambang anasema ndege hiyo ya AirAsia iliyopotea Jumapili ikiwa na abiria 162 huenda ilizama ndani ya bahari ya Java, pwani mwa Indonesia.
Karena koordinat yang diberikan kepada kita dan evaluasi dari titik perkiraan crashnya pesawat itu ada di laut, sehingga dugaan sementara
Based on the coordinates given to us and the evaluation that the estimated crash position is in the sea, the hypothesis is that the plane is at the bottom of the sea.
Jamaa ya waathiriwa wamelazimika kuwa na matumaini huku wakisubiri juhudi za uokozi zikamilike. Bambang amesema kwa sasa jumla ya meli 30, ndege 15 na helikopta kadhaa zimetumwa katika eneo la tukio.
Basarnas sendiri kita menggerakkan 12 vessel, kemudian ditambah dengan puluhan rigid kita.
We have deployed 12 vessels, plus tens of our rigids. A rigid is a small boat with a fast engine. We have deployed them for the search and rescue operation.
Rigid itu adalah perahu-perahu.
Idadi ya wataalam wa kimataifa wanaoitafuta ndege hiyo imeongezeka. Kwa sasa nchi za Marekani, Singapore, Malaysia, Australia, Korea Kusini, Thailand na China wakishiriki katika kazi hiyo, lakini mawimbi makubwa yanaathiri kazi hiyo, jinsi yanavyoeleza Johnny Supariad.
Kepastian kita sampai dengan saat ini kita masih dalam.
So far, we are still on the search mission for the missing plane that lost contact. Now we're heading to Ngaka Island. Other rescue boats from Palembang, Tanjung Pinang are also searching in other nearby locations. So far, we have still not found any plane wreckage.
Ndege hiyo ilikuwa karibu kumaliza safari yake kutoka mji wa Surabaya kuelekea Singapore kabla ya kuzama. Na katika bara la Afrika, wanahabari watatu wa Al Jazeera wanaadhimisha mwaka mmoja tangu watiwe mbaroni nchini Egypt kwa madai ya kushirikiana na kundi haramu la Muslim Brotherhood. Peter Greste kutoka Australia na Mohamed Fahmy kutoka Canada wako gerezani kwa kifungo cha miaka 7, huku mwenzao Baher Mohamed kutoka Egypt akihudumu kifungo cha miaka 10. Huku wachoraji kutoka Sydney wakichora picha ya Greste, nduguye alieleza wanahabari kuwa familia yake inatarajia kesi dhidi ya Greste na wenzake itatupiliwa mbali.
Obviously, a pardon would be an awesome outcome because Peter has done nothing wrong. He doesn't deserve to leave Egypt with a conviction. He's completely innocent.
Wanahabari hao walihukumiwa mnamo Julai mwaka huu. Na kwingineko, muungano wa jeshi linaloongozwa na NATO katika nchi ya Afghanistan umesitisha operesheni yao ya miaka 13 katika nchi ya Afghanistan na kuacha jeshi la Afghan kukabiliana na kundi sugu la Taliban peke yao. Kamanda mkuu wa usalama wa kimataifa katika jeshi la Marekani Jenerali John Campbell alithibitisha haya katika kongamano maalum lililoandaliwa katika makao makuu ya Kabul.
Today marks the end of an era and the beginning of a new one. Today, NATO completes its combat mission, a 13-year endeavor filled with significant achievements and branded by tremendous sacrifice, especially by the thousands of coalition and Afghan army and police wounded and fallen who gave so much to build a brighter future for this war-torn land.
Mshauri mkuu wa usalama wa Afghan Hanif Atmar aliunga mkono uamuzi huo.
On behalf of President Ghani and the people of Afghanistan, I would like to express our deepest gratitude for the NATO coalition's efforts and sacrifices in Afghanistan since 2001. The costs of our struggle have been enormous.
Kusitishwa kwa vita hivyo ambavyo vilisababisha vifo vya zaidi ya jeshi 3,500 wa NATO na gharama ya dola trilioni 1 imekuwa lengo moja kuu ya utawala wa Rais Obama.
Our longest war will come to a responsible end. And that gives us an opportunity to step back and reflect upon all that these families have given us. We're able to gather with family and friends because our troops are willing to hug theirs goodbye and step forward to serve.
Hata hivyo, mwezi Machi mwaka huu, aliyekuwa kamanda mkuu wa ISAF Joseph Dunford alipinga kujitoa kwa jeshi la Marekani katika vita hivyo.
If we leave at the end of 2014, the Afghan security forces will begin to deteriorate. The security environment will begin to deteriorate.
Lakini mwezi Septemba, Afghanistan iliweka mkataba na Marekani ya kuruhusu idadi ndogo ya jeshi la Marekani kusalia nyuma na kusaidia kufunza jeshi la Afghanistan mbinu za vita kabla ya kuondoka. Serfine Achieng, runinga ya Sayare.
Na mtazamaji, kutoka ngazi hizo za kimataifa sina la ziada ila kukunja jamvi na kuondoka studioni. Wakwetu wakaniita Serfine Achieng, hadi hapo alamsiki.
Usikose kujiunga na kikosi kizima cha wanahabari wetu wakikuletea uchambuzi wa gazeti la The Standard.
Gavana afanye kazi yake na seneta aajibike kufanya kazi yake.
Lakini unajua haya yote basi ni kukwepa kuwajibika na kuelezea pesa vinavyotumiwa ama vile pesa inatumiwa katika counties.
Watakuelimisha, watakuchangamsha, asubuhi yako itakuwa sawa. Kila siku ya wiki on your favorite channel, Sayare TV.